Anthony Peter Mavunde atafuatiwa na Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi ya kuchangia jioni ya leo, na nianze na mimi kumpongeza mtoa hoja kwa wasilisho wake zuri, lakini pia nichukue fursa hii kuipongeza sana kamati ya budget ambayo, Mheshimiwa Spika, inaongozwa na uzalendo mkubwa sana na wanaipenda sana nchi hii na wako tayari kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri. Tumekaa nao, tumeshauriana nao, tumejifunza mambo mengi kupitia kamati ya bajeti na hivyo imetufanya tumefikia hapa tulipofika. Mheshimiwa Spika, hoja yangu mimi kubwa ni swala la usafishaji wa madini na hasa dhahabu kwa gold refineries tulizonazo hapa nchini, na ndio umekuwa mchango wa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, swala la usafishaji wa madini ni sehemu ya sera ya madini na ni jambo ambalo tunalipa mkazo mkubwa sana kwa sababu lina faida kubwa sana kwa nchi. Na Mheshimiwa Spika, tunavyo viwanda 6 vya usafishaji wa dhahabu hapa nchini. Kimoja kinamilikiwa na Stamico ambaye ameingia ubia na mwekezaji, na vingine hivi vinaongozwa na vinamilikiwa na Watanzania wazawa ambao tuna kila sababu ya kuwalinda ili waendelee kupata feedstock na mwisho wa siku waweze kukidhi ithibati ya LBMA ambayo inataka kuwepo na feedstock isiyopungua tani 10 ya dhahabu kwa mwaka na tani 50 ya kopa kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu huo, serikali ilichukua hatua. Katika sheria ya fedha ya mwaka jana tuliopitisha hapa bungeni ambayo ndio inaenda kuishia, serikali ilipunguza mrabaha wa dhahabu yote inayopelekwa katika viwanda vya kusafisha kutoka 6% kwenda 4%. Na serikali ilifuta ada ya ukaguzi kutoka 1% mpaka 0. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kuchochea dhahabu kwenda katika viwanda vya usafishaji. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada hizo za serikali za kuhakikisha kwamba dhahabu inakwenda katika viwanda vya kusafishia dhahabu, lakini dhahabu nyingi haikwenda. Na kwa mfano, kiwanda cha kusafisha dhahabu cha pale Geita cha GGR, dhahabu ambayo waliipata ni kilo 418 tu, na wakati huo huo BOT walitenga fedha kwa ajili ya kununua dhahabu tani 6. Tatizo ni nini? Kwa nini dhahabu haiendi na mrabaha umeshushwa kutoka 6% kwenda 4 na ada ukaguzi 1% kwenda 0? Mheshimiwa Spika, hapa kuna tatizo kubwa ambalo lazima niliseme humu ndani na wabunge walielewe na tulitatue sote kwa pamoja. Wafanyabiashara wetu wa dhahabu na wachimbaji wadogo wa dhahabu hawana mitaji ya uhakika na kuwafanya kufanya biashara hii. Kwa mitaji mikubwa wanaoitegemea ni mitaji inayotoka nje ya nchi. Kwa asilimia kubwa wanaingia makubaliano ya awali. Anapokea fedha kutoka katika wafanyabiashara wengine wakubwa nje ya nchi kwa ajili ya wao kutafuta dhahabu na kuwauzia wao. Ndio maana unaweza ukastaajabu kwamba katika hali ya kawaida kila mfanyabiashara angependa kutengeneza faida, lakini hapa tunawashushia mrabaha kutoka 6% kwenda 4 na dhahabu haiendi. Kwa tatizo kubwa na la msingi ni kwamba watu wetu hawana mitaji ya kutosha ya kufanya biashara hii ya dhahabu. Suluhisho ni nini? Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Amesoma hapa asubuhi, tunakwenda kufanya marekebisho ya kifungu cha 59 cha sheria ya madini sura ya 123, ambacho kifungu cha awali kilimpa waziri mamlaka ya baada ya kuconsult na wenye haki madini kutenga kiasi kadhaa cha madini kwa ajili ya refinery na smelting.
Ndio kifungu kilikuwa kinasoma hivyo. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa kifungu hichi mimi nikawaita wenye haki madini wote ili tupate dhahabu ambayo itakwenda katika viwanda vya kusafishia dhahabu. Tulivyowabana kwenye kifungu hichi, Mheshimiwa Spika, hoja yao ikawa ni kwamba kifungu kilichopo hivi sasa kinasema kwamba waziri atashauriana na wenye haki madini kutenga kiasi kadhaa cha madini kwa ajili ya kufanyiwa refinery au smelting. Wakatuambia waziri, sisi ni compliant, haya ambayo yako ndani ya sheria hii sisi tunayafanya. Kwa kama serikali tukaona kwamba kuna mwanya ambao lazima tuuzibe. Spiriti ya kile kifungu ilikuwa ni kwamba lazima kiasi kadhaa cha madini ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kibaki humu ndani kisitoke chote, lakini haikuwa captured hivyo. Ndio maana waziri wa fedha amekuja na mapendekezo na ameongeza maneno kwamba waziri mwenye dhamana ya sekta ya madini kwa kushauriana na wenye haki madini watatenga kiasi kadhaa cha madini kwa ajili ya kuwa refined na kufanyiwa smelting na biashara ndani ya Tanzania. Lakini ikaenda mbali zaidi ikasema kiasi ambacho kitatengwa kitaamuliwa na waziri baada ya kutunga kanuni na kisipungue 20% ya madini yote yatakayozalishwa hapa nchini Tanzania. Sasa waheshimiwa wabunge, hoja ambayo ilikuwa inasema hapa ni kwamba refinery hazipati feedstock, mzigo hauendi. Nimesema changamoto ya kifungu cha kwanza ilikuwa ni ngumu kuitekeleza. Kwa mapendekezo haya, maana yake ni kwamba mimi nitatunga kanuni ya kumtaka mzalishaji yoyote wa dhahabu hapa nchini yoyote ahakikishe anatenga 20% ya uzalishaji wake kwa ajili ya trading ya ndani ya nchi, na hapo ndiko BOT atapata dhahabu na viwanda vya kusafisha dhahabu vitapata dhahabu, isipokuwa tu inawaondoa wale ambao tuliingia nao mikataba ya awali ambao tuna framework agreement na baadhi ya makampuni. Lakini katika hali ya kawaida tunaanza na asilimia hizo ambazo zimesemwa na Mheshimiwa Spika, kifungu kile kinaniambia isipungue 20%. Kwa maana yake ninaweza nikaenda asilimia nyingi zaidi kwa ajili ya kusaidia upatikanaji wa dhahabu kwa viwanda vyetu vya ndani. Kwa waheshimiwa wabunge, niwaondoe hofu. La pili na la mwisho, Mheshimiwa Spika, hili ni kubwa zaidi. Watu wetu hawana mitaji, lakini tunao njia ya kuwasaidia. Badala ya kutegemea fedha kutoka Dubai, tuna uwezo wa kuwasaidia kuwawezesha ndani ya nchi, fedha ile wakaipatia hapa hapa ndani ya nchi, wakafanya biashara hapa na fedha ikabaki hapa hapa nchini. Kwa hiyo tumeongea na wenzetu, nimeongea na gavana wa Benki Kuu na Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha wana Export Credit Guarantee Scheme, ile itumike kwa ajili ya kuwapa dhamana, wakakopeshwa wafanyabiashara wa Kitanzania wachukue fedha wanunue dhahabu wenyewe kuliko ambavyo ilivyo hivi sasa. Hivi sasa changamoto ilikuwa kubwa, Mheshimiwa Spika, kwa sababu watu wetu hawana mitaji na tunayo namna ya kuweza kusaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka niondolee hofu waheshimiwa wabunge ya kwamba kile kilio cha upatikanaji wa dhahabu kwenda kwenye viwanda hivi sasa tunakwenda kukitatua, kwa sababu itakuwa ni sharti la lazima la kutenga kiwango kadhaa kwa ajili ya kwenda kusafisha. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, naunga mkono hoja. Mshukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa.